Yes bwana, kama ulivyoona hiyo ni video ambayo tumetoa huko kwenye page maalum za mzabuni mpya wa masuala mazima ya jezi, na si mwingine ni JAYRUTTY Company Limited. Ameshare nasi hiyo video akionyesha kwamba tayari yale ambayo aliyaahidi yanaenda vizuri. Na nukuu kile ambacho amekiandika yeye, amesema hivi: moja ya makubaliano ya kimkataba kati yetu sisi kwa maana JAYRUTTY na klabu ya Simba Sports ni kuboresha miundombinu ya klabu na kuwafanya wachezaji wawe wanafanya kazi yao kwa ufanisi, hasa kwa kuangalia mazingira, eneo ambalo wanacheza, mavazi ambayo wanavaa, usafiri ambao wanatumia na kadhalika. Tuliahidi tutatoa basi la kisasa kabisa ambalo linajulikana kwa jina la Irizar, na tunayo furaha kuwatangazia makubaliano ya kimkataba na wauzaji wa mabasi ya Irizar kutoka South Africa yamefanyika kikamilifu, na sasa basi hilo litaingia nchini na kuanza matumizi mapema mwezi wa 10 likiwa na 0 kilomita na sio used, yani ikiwa na maana ya kwamba halijatumika yani sehemu yoyote, ni 0 kilomita, yani linatoka direct kiwandani mpaka kuja hapa hapa nchini Tanzania. Hivi ndivyo ambavyo JAYRUTTY ame share nasi video, nadhani unaiona hapo, hiyo ndo video ikionyesha basi hilo jipya ambalo lipo huko South Africa. Mambo yanakaa sawa, mwezi wa 10 rasmi litakuja nchini Tanzania, litawekwa stika za klabu Wekundu wa Msimbazi na litaanza kutumika rasmi. Kwa kile ambacho mlikuwa mnakiuliza tayari hiko hapo kimekuja. Kwa mengi zaidi subscribe Off Pitch TV ili uendelee kuyapata yale mengi ya kimichezo. Mimi ni Yusuf Katlambula. Bye bye. Tuendelee kuliona tena basi hilo la Irizar ambalo linakuja kutumiwa na klabu Wekundu wa Msimbazi Simba.